A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake mazuri haya na matukufu ya kwamba miongoni mwa alama za uwepo wake katika huu ulimwengu ni pale alipotuumbia wake, lakini baada ya hapo kutuumbia wake, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka mapenzi pamoja na huruma. Lakini si hivyo tu, mwanzo huku akasema litaskunu ilaiha, ili mpate kuishi nao hao wake ambao mmeumbiwa nyinyi wanaume. Lakini wake hawa ndio watawaletea utulivu, ndio watawaletea asakina, utulivu wa moyo, utulivu wa maisha. Kwa hivyo utulivu huu ndugu zangu unapatikana mpaka viwepo vitu viwili ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameviweka. Vitu viwili hivyo ndiyo pale aliposema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka baina yetu sisi mapenzi na huruma. Ndugu zangu Waislamu, aya hii yote ukiiangalia ina vitu vingi sana vya kuzungumza na vya kusherehesha ili watu wafahamu. Lakini embu leo tushike vitu viwili au kimoja ndani ya hivi vitu viwili, mawaddatan wa rahma, ndani ya maisha ya ndoa, nukta ya kwanza. Ndani ya maisha yetu ya uchumba kuielekea ndoa, nukta ya pili. Ndani ya maisha yetu ya kawaida, nukta ya tatu. Kuna kitu ambacho kimekosekana ndani ya jamii hizi tatu. Kitu chenyewe ni rahma. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu ya ndoa ya sasa hivi imekosekana huruma, arrahma, huruma imekosekana. Yapo mapenzi tu, mawadda, mahaba ndiyo yametawala ndani ya ndoa zetu, lakini huruma imekosekana. Mwenyezi Mungu alileta vitu hivi viwili ili kupatikane utulivu ndani ya ndoa, mapenzi pamoja na huruma. Lakini huruma imeachwa sasa hivi ndugu zangu, yamebaki mapenzi. Usije ukaona watu wanapendana sana alafu ukasema wanahurumiana. Hapana, huruma na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa na mapenzi na wewe lakini asiwe na huruma na wewe. Mapenzi yanaweza yakatawala ndani ya nyumba, baina ya mke na mume, watu wakapendana, mke na mume wakapendana sana, lakini mapenzi hayo ikakosekana huruma. Ikawa yapo mapenzi ikakosekana huruma. Ndugu zangu, mapenzi na huruma ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawaddatan wa rahma, wau hii yaktadhi albayan. Wau hii inatofautisha baina ya mawadda, mapenzi, na baina ya rahma. Yani kwenye lugha ya Kiarabu huwezi ukasema jaa Zaidu wa Zaidu, yani amekuja Zaidu na Zaidu huyo huyo amekuja pamoja, yani Zaidu huyo aliyekuja alafu amekuja Zaidu huyo huyo tena, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima useme jaa Zaidu wa Amru, amekuja Zaidu wa Amru maa, wamekuja pamoja, mtu na rafiki yake, mtu na kipenzi chake, wamekuja pamoja. Na ndiyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka baina yenu mapenzi na rahma. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hivi vitu viwili hivi vyote vimilikiwe ndani ya maisha ya ndoa, mapenzi yawepo na huruma iwepo. Maisha yetu ya ndoa, mapenzi yanaweza yakawepo sana, ukawaona watu wanapendana mpaka wanalishana, mashallah, huyu anamlisha mwenzie, huyu anamrudishia mabusu mengi, ukasema wale wanahurumiana. La, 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 la. Huruma ni kitu tofauti. Huruma ni kitu tofauti. Pale kuna mapenzi. Na neno huruma, ndugu zangu, ni aamu minal mawadda. Neno huruma linakusanya hadi mapenzi ndani yake. Ukiwa na huruma unajaa mapenzi katika moyo wako. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu ya sasa hivi neno huruma limekosekana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijaa huruma ndani ya moyo wake, na ndio maana alipojaa huruma, huruma yake ikazalisha ulaini wa moyo. Ukiwa na huruma siku zote inazalisha huruma hiyo ulaini wa moyo. Moyo wako unakuwa mkunjufu, unakuwa mlaini. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Imeanza rahma, huruma, alafu ndio ikaja ulaini wa moyo. Linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfadhu min hawlik. Na lau wewe Bwana Mtume Muhammad, ewe Muhammad bin Abdullah, lau ungekuwa moyo wako ni mgumu, ni mwenye kukunja sura, basi watu wangekukimbia. Kuwa ni mwenye kusamehe, kuwa ni mwenye huruma. Kwa hivyo ndugu zangu, huruma inazalisha ulaini wa moyo. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Ukiwa na huruma unapatikana ulaini wa moyo. Ndugu zangu, ndani ya huruma kunapatikana mapenzi. Arrahma aqwa min almahabba, arrahma aqwa min alhubb, farrahmatu tajma'u baina alhubbi walatfu wattasamuh walwud. Kulluna naqdiru ala an nuhibba lakinna alqalil man yamliku arrahma fi qalbihi. Ndugu zangu, huruma ni kubwa zaidi na ina nguvu zaidi na ni pana mno kuliko hata upendo, kwa sababu huruma tajma'u baina almahabba, tajma'u baina alhubb walatfi watasamuh. Neno huruma, ndugu zangu, linakusanya upendo. Neno huruma linakusanya upole. Neno huruma inakusanya atasamuh, kusameheana. Neno huruma inakusanya utulivu wa moyo. Neno huruma, ndugu zangu, na sisi sote sisi nakdiru, tuna uwezo wa kupenda, lakini ni wachache mno waliokuwa na uwezo wa kumiliki huruma katika nyoyo zao. Ndiyo maana wizi mnaouona, ukatili mnaouona, ubabaifu, uongo, kila mnachokiona kibaya ni kwa sababu imekosekana huruma ndani ya nyoyo zetu. Imekosekana huruma ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huruma ikiwepo ndani ya ndoa zetu, ndoa itabaki. Huruma ikiondoka ndani ya ndoa zetu, ndugu zangu, ndiyo kunapatikana talaka. Na huu wingi wa talaka mnaouona huu ni kwa sababu imekosekana huruma ndani ya ndoa zetu. Mapenzi yapo, watu wanaweza wakapendana, ukasema mashallah wanapendana na wanahurumiana. La, Ni upendo tu ule. Mtu anao uwezo wa kupenda lakini asiwe na huruma, lakini ukiwa na huruma una uwezo wa kupenda. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Huruma ndugu zangu ndio itatuweka sisi tusigombane. Huruma ndio itatuweka sisi ndoa zetu kubaki muda mrefu mpaka mauti yatakapotukuta. Huruma. Na ukimiliki huruma ndugu yangu Muislamu, pia utajihurumia wewe mwenyewe katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa na huruma katika familia yako, ndiyo itakujengea wewe uwalee watoto wako vizuri, wasiwe magaidi baadaye. Ukiwa na huruma, hautonyanyua mkono wako kumtandika kofi mkeo katika shavu lake, alafu usiku ukamuomba busu. Unamtandika mkeo mchana, usiku unamuomba busu kwenye shavu hilo hilo ambalo umempiga ngumi. Hauna huruma, hauna huruma. Huruma imetoka, kharajati rahma min qalbik, huruma imetoka katika moyo wako. Unampiga mkeo mchana, usiku unamuomba busu. Una huruma wewe? Unajisahau. Ndugu zangu, huruma itawale katika ndoa zetu, huruma itawale katika maisha yetu, huruma itawale kila sehemu. Tukiwa na huruma hatutodanganyana, tukiwa na huruma hatutohusudiana, tukiwa na huruma hatutopigana, tukiwa na huruma tutapendana, tukiwa na huruma hatutoibiana na kufanyiana ukatili. Huruma, arrahma, arrahmatu aqwa min alhubbi, rahma ina nguvu kuliko kupenda na upendo. Farrahmatu tajma'u baina alhubbi walatf watasamuh walwud. Rahma inakusanya kusameheana, rahma inakusanya upole, utulivu, rahma inakusanya kukaa vizuri. Kulluna naqdiru ala an nuhibba, sisi sote tuna uwezo wa kupenda. Falqalil, na ni wachache sana. Lakini alqalil, lakini ni wachache sana. Man yamliku rahma fi qalbihi, ni wachache sana ambao wanamiliki huruma katika nyoyo zao. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie huruma na nyoyo zilizokuwa kunjufu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.